Amani ya Yesu iwe nanyi tena. Nimesema ni siku nyingine ya kusema ni asante. Na kila kitu duniani kitapita. Hata mimi nitapita. Babu zetu walipita. Hata mali zenye tuko nazo zitapita. Teknolojia yenye imekuja saa hii ambayo ni hali ya juu itapita. Lakini neno, ndio maana ninasema neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Ndio unahitaji kujifunza neno la Mungu likae katika roho yako. Usijifunze neno la Mungu kwa ajili ya kwenda kupishana na watu kwamba wao hawajui neno, wewe ndio unalijua. La, neno tunasoma na kujifunza kwa sababu itubadilishe sisi kwanza, itupe mwelekeo, itupe mwongozo, ili tumjue Mungu kwanza. Mimi nimjue Mungu, ndiposa niwaeleze ukuu wake na uzuri wake na uwezo wake. Neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Amani ya Kristo kweli iwe nanyi, kwa sababu anawapenda sana, anatupenda mpaka ametupa nafasi ya kuishi leo na kuiona siku ya leo. Licha ya kuwa pengine unaumwa katika kitanda cha hospitali au nyumbani, au unatembea na uchungu wako, pengine umepoteza kazi, biashara haifanyi vizuri, kuna pengine mumehamishwa mahali mnaishi ghafla, yaani katika ndoa unapitia matatizo tofauti, mtoto wako na shida, huna karo. Ukweli ni kwamba yule anaweza suluhisha na kukufariji vizuri ni Kristo Yesu. Mwamini, mwamini kutoka kwa roho yako na umwambie shida zako. Unapomweleza Mungu shida zako, amini kwamba amesikia na atatenda kwa mapenzi yake. Yule ambaye anapitia pengine ugonjwa pale hospitalini, nyumbani, na mwingine anatembea na huo ugonjwa, kwa jina la Yesu utapokea uponyaji. Yule ambaye huna kazi, kazi inaenda kufunguka kwa jina la Yesu. Yule biashara yako imeyumba, kwa jina la Yesu mambo yatanyooka. Kile tunahitaji ni imani tu. Mwamini Yesu, nafanya kazi yako kwa bidii, natoka tembea, fanya mambo kwa ukweli. Tuepuke majaribu ya kupitia njia za mkato. Amani ya Kristo iwe nanyi.